Na ubora mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, afdalu dhikri ni la ilaha illa Allah, bora mno ya dhikri ni kusema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la yasbiquha amalu, kwa la ilaha illa Allah haitanguliwi na amali yoyote. Ndipo wanaochuoni wakaona tamko hili la ilaha illa Allah liweze kutumika kuweza kulitamka ili thawabu zake kuwapelekea ndugu zetu ambao wametangulia katika maisha ya barzakh. Lakini la ilaha illa Allah hii sisi wenyewe wenye kuitamka ina fadhila kubwa, kwa sababu la ilaha illa Allah ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhad la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka watamke tamko la la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah ni tamko kubwa sana, lakini tunapokuwa tumekaa katika mahfali kama hii, tunapotamka tamko la la ilaha illa Allah, kuna fadhila nyingi zinapatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma qa'ada qaumun yadhkuruna Allah ta'ala fihi illa nazalat alayhim sakina wa khashat lahum rahma wa ghafarat lahum, kuwa hawakai watu katika mkao na wakamtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri iwepo hii la ilaha illa Allah, isipokuwa kwanza unateremka upole katika sehemu hiyo, lakini vile vile khashyatu rahma, wanafunikwa na rehema watu wale, lakini vile vile ghafartu lahum, wanakuwa watu hao wenye kusamehewa. Kwa hiyo sisi wenyewe kabla hatujatoa zawadi kwa ndugu yetu marehemu, sisi wenyewe tuna rehema yetu ambayo tunaipata, tunafunikwa hapa na malaika, tunafunikwa hapa na rehema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetueleza kuwa kuna malaika maalum, inna lillahi malaika, hakika ana Mwenyezi Mungu malaika yaltamisuna fi turqi, wanazunguka katika njia hii mitaa yote hapa. Hawa wanachokitafuta, wanatafuta mkao uliotamkwa tamko la la ilaha illa Allah. Wale malaika wakifika eneo kama hili, tanadahu, wanaitana halumu ila hajatikum.